Ni Daladala na wakati wa mada kwanza umefika. Tunafungua dimba na nini bibi?
Je, kuna haja ya mahabusu kulipwa fidia wanapokutwa hawana makosa?
Je, kuna haja ya kulipa fidia kwa mahabusu wanaokutwa hawana hatia au hawana kosa na kuachiwa huru? Mara nyingi sana sheria na vyombo vya kusisitiza sheria au kutunza sheria vimewekwa kwa lengo la kutunza na mwenendo wa jamii. Lakini kuna wakati mwingine watu hukamatwa, tunaambiwa wako hawana kosa na kadhalika. Sasa tuongee na Watanzania.
Na wakati wanatumikia vile vile mahabusu wanaweza wakakaa mwezi, miezi, mwaka.
Exactly. Hata miaka.
Yeah.
Brother, sheria za kumshtaki mtu na kufungwa kuna kwaje? Hii mahabusu unaingia sehemu gani katika kushtaki mtu?
Mahabusu anaweza kawa mtuhumiwa au sio mtuhumiwa. Na mambo mawili, katenda kosa au hajafanya kosa.
Anafikishwa mahakamani, labda anaweza kapelekwa Keko au Segerea kwa ajili ya uchunguzi zaidi.
Ukishafika Segerea unaweza kuwa bado mahabusu au umeshakuwa mtuhumiwa.
Hapana, unakuwa ni mahabusu.
Muda gani nachukua kati ya mtu kuwa mahabusu au mtuhumiwa mpaka kuwa akishashtakiwa na kuwa kweli amefanya kosa?
Hiyo inachukua takriban kama miezi 3 ndani ya uchunguzi. Nasema hivyo kwa sababu mimi amenikuta.
Tuelezee.
Tuelezee
Mimi nilifananishwa jina Kariakoo pale, nikaitwa, mimi naitwa Juma Mahonge. Kuna mtu akawa amekuwa mtuhumiwa. Kwa hiyo katika hospitali nani upelelezi, mimi nikaitwa, nikafananishwa jina, nikamwambia bwana wewe unaitwa, mimi naitwa Juma. Katika ile ofisi ambayo inatuhumiwa, mimi nikaonekana nini na jina lile. Kapelekwa mpaka Chang'ombe, fika Chang'ombe nikawekwa mahabusu. Mahabusu niko ndani ya upelelezi.
hapo hapo kidogo. Kabla kuwepo mahabusu uliandikishwa kwamba charge gani, kwamba umefanya nini, wizi, ujambazi,
Nimeandikishwa na maana mimi ni mtuhumiwa kwa wizi, ndio nikawekwa mahabusu ndani, niko ndani kwenye upelelezi Chang'ombe.
wa kosa gani? Kituo cha polisi
Nimekaa pale takriban wiki nzima. Ina maana kila siku ninavyojitetea hata dhamana imekuwa ni mtihani kulingana na lile kosa lililofanywa. Baadaye sikupata dhamana.
au kupata dhamana?
Baadaye nani ilivyogundulika nikaambiwa sasa wewe dhamana yako itapatikana vipi? Mpaka uhakikishe uende na ni yule wale wenzako ambao wamekamatwa wakakutambue kule. Wakishajua kama sio wewe, basi wewe ndio salama yako. Na kweli siku hiyo nikaenda kufika, wale wakatambua kwamba huyu bwana sio. Kwa hiyo nikadai kwamba ikiwezekana basi mimi nipewe fidia. Nikamwambia sasa muda wote huu ambao mimi niwekwa ndani, ina maana nimezuia shughuli zangu nyingi na nyingi, sasa itakuwaje? Basi nipewe fidia. Akaambia bwana, kama utaanzisha mambo mengi naweza kukuta mazito zaidi. Nikaona basi haina haja, nikashukuru Mungu.
Hapo ulikuwa unamwambia nani, polisi au ofisi?
Ninamwambia polisi aliyenikamata, ina maana pale yeye anakuambia maadamu umesalimika wewe rudi nyumbani.
Au aliyekukamata.
Kwa hiyo nimekosa haki.
Kwa sababu Daladala anafanya kazi na watu tofauti kwenye jamii kuhakikisha kwamba mada tunazoziongelea zinafanyiwa research na kutoa hali halisi ya hilo swala tunalojadili. Hebu tuone Mr. Frank Mwalongo ambaye ni mwanasheria wa kujitegemea akijadili swala la mahabusu, alafu turudi na kuendelea na mada.
Mfumo wa Tanzania kwa sasa hivi ulivyo mpaka sasa, hakuna utaratibu wa kutoa fidia kwa mtu ambaye amekaa gerezani akisubiri haki yake itamkwe kama ana hatia au la, alafu akaachiliwa. Mpaka sasa hivi watu ikitokea ametamkwa kwamba hana hatia, anakuwa hana cha kudai dhidi ya serikali. Wapo wachache ambao wanafungua kesi kudai, lakini ni mzunguko mrefu sana. Hao watu wanakaa mpaka miaka hata 5 gerezani akiwa anasubiri tu mchakato wa sheria umtamke kama ana hatia au la. Sasa mtu kama huyo anapata shida sana, lakini utaratibu wa kumfidia haupo. Utaratibu wa fidia ungekuwepo, ungefanya mahakama ziende haraka, waendesha mashtaka wasimamie kesi kwa haraka, wapelelezi wafanye uchunguzi kwa haraka zaidi, waukamilishe, na hata ingekuwa kabla ya kumkimbiza mtu mahakamani akae miezi 6 uchunguzi bado, msubiri kwanza. Polisi wapelelezi wangesubiri ili wapate upelelezi wa kutosha kwanza, alafu wanapompeleka mtu mahakamani wao wamekamilika.
Tumerudi Tanzania, kipindi Daladala, na ametoka kumuona Mr. Frank ambaye ni mwanasheria wa kujitegemea akielezea tatizo au mlolongo wa sheria katika masuala ya mahabusu na kulipa fidia. Mzee wangu, kuna watu au ndugu au marafiki unafahamu wanaokaa mahabusu kwa zaidi ya miaka moja, miaka mingi hivi?
Sina nawafahamu, lakini sasa ikiwa mtu anawekwa ndani halafu alipi fidia, sasa huo si mabavu tena? Sheria ipo, lakini haitaki kufuatwa. Sasa utakwenda wapi?
Kwa kawaida unatakiwa ukae masaa 24 baadaye ndio upelekwe mahakamani. Je, hili linafanyika?
Halifanyiki. Alafu na sisi Watanzania uoga umetuzidi. Tatizo hilo, kwa sababu sheria tunazifahamu wale wengi. Sasa ukishahoji, sasa hizi nikishahoji itakuwaje? Kwa mfano hata mimi nishakamatwa siku moja.
Hata mimi nishawahi kukamatwa sokoni Kariakoo pale.
Ulikuwa na kosa gani?
Kuna wenzetu mtaa wa pili ulibaka wakati kara tatu. Sasa maskara wakaja wakakurupusha, kuna wengine walikimbia chumbani kwetu.
Sasa mle askari waliofika mle wale wahuni wale wakachukuliwa na sisi wasamaria wema tukachukuliwa.
Wale wahuni na nyewe wasamia wema.
Nilikuwa nasubiri daladala ya kwenda Mwenge.
Pole.
Wakaja askari wameshika watu watano. Wawili wamefungwa mashati, wawili wamefungwa mashati, mtu mmoja wamemshika.
Kuna mmoja wetu mle alisema vipi? Sasa maskari tupeleke mahakamani ili haki ijulikane. Askari anasema vipi? Wewe ukifanya una sheria sana utaumia.
Walipokuja wakaambia wana mfunge na huyo hapo. Mimi nikamwambia unifunge kwa kosa gani? Ule askari akamwambia mwenzake mfunge na huyo hapo twende naye. Nikamwambia mimi siendi, nikabidi nikazuia shati.
Hakuna sheria inaruhusu mahabusu alale kituoni. Sababu hiki kituo kidogo, mtu ukifa na kuweje humu? Basi askari alimfuata jamaa alimpiga sana.
Baada ya kuning'ang'aniza nilivyokataa, wakamwambia basi achana naye. Wakamshika mtu wao wakaenda mbele, wao wengine wameshafungwa mashati. Kwa hiyo saa nyingine unakuwa unafosiwa.
Kwenda mahabusu
Kwa hiyo ukilegea kweli unaenda. Sasa inabidi uwe mkakamavu kabla ya kufika kule.
Sababu leo ukiwa kwenye mikono ya serikali huna nafasi sasa ya kufanya shughuli pengine iliyopanuka. Ukisema siku ile hujafika umekimbia, sasa utafanya nini?
Mimi nilikaa na kama watu safahamu, nikashua huru.
na ukaachiwa huru. Tushushe watu alafu mada iendelee. Tumerudi Tanzania, kipindi Daladala, watu wameshuka na mada hewani ni kwa nini mahabusu hawalipwi fidia wakikamatwa na kukutwa hawana hatia, au je tuwalipe fidia kama wamekamatwa na kukutwa kuna hatia?
Kitendo kinachoacha mpaka watu wanakaa mahabusu muda mrefu, wanadai kwamba bado upelelezi unaendelea. Sasa upelelezi huu mi nadhani kuna kitu fulani kinachosababishwa pale mpaka ipatikane labda rushwa.
Tumerudi kipindi Daladala, mada hewani ni kulipa fidia kwa watu wanaokaa mahabusu na kukutwa kwamba hawana hatia, na mada imeletwa baada ya Tanzania wengi kusema kwamba tunafungwa, tunakaa mahabusu, hatuna hatia, tunaachiwa, lakini maisha tumepata hasara, nilikuwa sifanyi kazi, watoto wamekosa hela, na je, serikali tulipe fidia? Wanasheria wanasema sheria ya kudai ipo, utafungua kesi ya madai, lakini inachukua muda.
Tuseme yani inachukua muda mrefu sana.
Wewe umekamatwa katika kesi ndogo ndogo hizi za hapa na pale.
Mimi shai kukamatwa kama hiyo uzurulaji.
Na ikachukua muda gani mpaka usomee shtaka?
Hiyo sasa ukikamatwa kama hivi, ukikamatwa uzurulaji, labda upelekwe labda kusomewa shtaka, yaani ndio cha kufanya labda nakupeleka posti na wao wazee, yani tuseme wazee, tuseme askari wapate chochote.
Hata kwa mfano, hata kama mimi mtoto wangu yuko mahabusu, mimi mwenyewe nitakuwa na raha, sina amani. Hata hao waliobakia siwezi kuwatunza vizuri. Kuna watoto wengine wako shule sekondari, wengine wapo msingi, utawaendeleza vipi? Na wakati huyu anadai nimeuza vitumbua nimepata 200, 200 ile natamani nimpelekee yule aliyokuwa mahabusu. Huyu msomi atasoma, si anarudi nyuma?
Wakati wa kwenda mtaani na kusikia maoni ya Tanzania umefika. Twende tuwasikie, alafu turudi na kuendelea mada.
Dala dala nana mokaise tulia juu ya kitogeza so tupate.
Kulipwa fidia ni vizuri sawa.
Sikutokana umekaa jela bila mafanikio, umepoteza muda wako muda mrefu yani.
Watu wengi wanatoka vijijini, unakuta basi wengine hapa ana ndugu sometimes. Kwa hiyo unakuta labda swala lile limemkuta, ana mtu wa kulifuatilia kwa karibu zaidi. Kwa hiyo unakuta wengi unakuta wanakaa jela bila makosa na anatoka jela anakuwa mambo amesha juu kwa juu.
Hapo si ndio unajua kama wako kwenye upelelezi, lakini upelelezi kama ukishakamilika ndio wanakuwa wanamwachilia, na wanapomwachilia inabidi lazima apewe fidia.
Na kuna mahabusu wamekaa mpaka miaka 20 sasa hivi au 10, lakini mwishowe hatima yake inakuja kupatikana mahakamani kwamba hana hatia, hakuhusika na tatizo lolote.
Sasa unategemea ukishakaa huko jela yani muda huo wote miaka 3 bila kuingiza chochote, unatarajia ukishatoka jela huko Uswahilini utakuja utaanza vipi?
Nyuzi za kitaa hata nyuzi za masuperstar, kila kona tapita cheki takubarisha tu wewe yule nyie wote, so sit back relax kwenye daladala.
Mtaani tumewasikia, sasa mada inaendelea.
Zamani nilikuwa naishi Tabata kwenye hizi nyumba za kupanga hizi. Sasa mara nyingi binadamu hatukosi kuwa na mapungufu. Wewe unaweza ukamuuzi mwenzio tu kwa njia yoyote ile. Sasa nilikuwa tu na mwenzangu mmoja, tulikuwa kidogo picha haziendi vizuri. Sasa yule mama yeye kwa kuona kwamba mimi kunikomoa, akawa sasa yeye anatengeneza kama alivyoongea dada Inshu kwa maaskari. Kwa hiyo yeye alikuwa anakwenda kituo kidogo cha polisi kwa sababu wale anaelewana nao. Kwa hiyo alikuwa anatoa kitu kidogo ili tumradi mimi nisifanikiwe katika mambo yangu. Kwa hiyo nilijikuta nikirudi kazini naomba bwana, wewe unaitwa kituo kidogo cha polisi. Kuna nini? Ah, wewe unaitwa, karatasi hapa. Huyo dada ananiletea barua. Kwa hiyo nilichukua barua ile nikaenda kituo cha polisi.
Kufika pale nafika kituo cha polisi kidogo, naambiwa shtaka lako wewe bwana umempiga mfanyakazi wa huyu dada,
Kitu ambacho wewe hukufanya.
kitu ambacho sikifanya. Afu huyo huyo akatoa kitu kidogo, akatengenezewa shtaka la kweli. Mimi nikaja nikakamatwa. Nilipofika pale kituoni, askari akaniambia, bwana wewe shtaka lako umempiga huyu dada, kwa hiyo uko ndani.
Umeshakuwa maabusu.
Vua mkanda, vua viatu kule. Nikasema ase, mimi ni Mtanzania, hebu nisomee vizuri, huyu amepigwa, una ushahidi gani wewe kama askari unafanya kazi yako vizuri? Akasema ameumia kiuno, tena tumemwandikia P3, ametibiwa tena ana kesi kubwa sana kukufunga wewe. Nikasema hapana, haiwezekani, mimi siwezi kukubali na hilo. Sasa kilichoendelea pale, wao wakatumia force sasa,
Kwenda chini, kwenda chini.
wakaforce, kaa chini, kaa chini, kaa chini. Sasa mimi sikukubaliana hilo, nikamuomba askari, naomba nipige simu ndugu yangu hapa aje. Kwa hiyo sasa waliponiona mimi mbishi, wakanilazimisha ile kesi ifanyie ipelekwe mahakamani. Kweli kesi tulienda mahakamani, tulikaa mwaka mzima.
Wewe ukiwa nje lakini.
Nilichukua nje kwa zamana au pia walikuwa kwa zamana. Lakini utaratibu wa uendeshaji wa ile kesi ilikuwa huyu anatoa pesa, huyu anataka haki yake, huyu sasa yule dada akawa amekuwa sasa wale maaskari ni rafiki zake nini.
Ndio tuna.
Kwa hiyo ikaonekanika ile kesi upande wake ni nzito, yani mimi kunifunga. Lakini baadaye mwisho wa siku ile kesi kwenye kunani kusomea shtaka la mwisho lile, nikashinda ile kesi.
Lakini uliipa fidia au ulifungua kesi ya madai ya fidia au usumbufu na nini na kadhalika?
Kwa kuwa mimi nimeshapoteza muda mwingi, karibia ni miezi 9, nikaona kwa kuwa niko huru tayari na yeye mambo, basi nikaona.
Kila mtu akasema shida yake, mimi hivi mimi, lakini hamna hata mtu aliyotendewa haki hapa. Kanyamaza kimya, sio woga. Wewe ukisema ufuate haki ndio unaambiwa weka ndani. Sasa hiyo haki gani tena?
Katiba mpya ikiundwa, hiyo pia liingizwe hilo kwamba siku ya hukumu pale pale yule mshtakiwa hana hatia, basi hakimu hapo hapo atoe bana, sasa wewe kwa kuwa umeonewa, lazima umpatie huyu fidia yake hapo hapo.
Hakimu, kwa sababu yeye ndio mtu wa mwisho. Kwa hiyo yeye akishaona ile kesi amefika mwisho, huyu mtu ameonewa, basi yule aliyemshtaki anatakiwa naye aingie kwenye hatia kama atashindwa kumlipa fidia yule.
Watanzania wameongea mengi juu ya mada kuhusu kulipa fidia kwa mahabusu wanaoachiwa huru baada ya kukutwa hawana hatia. Wengi wamesema ingizwe kwenye katiba kwamba mtu ukishtakiwa ukapitia legal process, system za kisheria ukakuta huko huna hatia ulipo. Wengine wamesema hata yule anakushtaki yule ambaye anakuwa ndio amesababisha upoteze muda na nini, naye akulipe fidia.
Wengine wameomba serikali au polisi tuseme, mapolisi wa usalama wawe wanaangalia wanapokamata watu, wasio wanachukua hata watu wasiokuwa na hatia.
Alright, hii ni Daladala, tunaongea masuala ya kawaida ya kila siku kuhusu maisha yetu yanayotusibu, yanayotugusa na yanayotuathiri kwenye mizunguko ya maisha yetu ya Kitanzania hapa.